Nimekaa naye miaka 4 ofisi moja, nadhani namfahamu kuliko wote walioko hapa mbele. CCM oye! Ila nina mawili. Moja ni la kuwahurumia sana Chadema, hasa wanachama. Chama chao kimeuzwa kama kwenye soko la mtaji. Sasa ninachowaomba, kwa sababu kitu kikiuzwa kinauzwa kwa faida. Sasa wanachama wa Chadema badala ya kukaa wanasukuma sukuma, wanasema peoples. Sasa hivi waombe gawio kwenye bilioni tulizoambiwa wamepata, wangegawiwa na wao. CCM oye! Sijui mmenielewa. Hicho chama wanasema kiliuzwa kwa bilioni 12. Kila mwanachama alikuwa na uwezo wa kupata zaidi ya 500,000, kwa sababu hawatakipata tena, ni cha Lowassa. CCM oye! La pili, wanalisema swala la kusema eti CCM ni mfumo. Napenda niwaeleze ndugu zangu, mfumo unaletwa na mtu. CCM oye! Mfumo unaletwa na nini? Na mtu. Mgombea wetu Magufuli anaposema kwamba kitu fulani nitakitoa, kitu fulani nitakifanya hivi, ndio anaweka mfumo wa serikali yake. CCM oye! Geita mpo? Nani anamkubali Magufuli? Mnyoshe mkono. La mwisho, la mwisho, pinzani wanasema CCM ya zamani mno. Hao nataka kuwaambia hawajui historia ya vyama vya siasa duniani. Chama kinachosaidia Chadema kinachojulikana cha Ujerumani kilianzishwa mwaka 1945 kabla ya CCM. Chama cha Demokrati cha Marekani kilianzishwa mwaka 1804. CCM ilikuwepo wakati huo? Mimi ningewaelewa wangesema hivi, tungekuwa na rais yule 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 tangu tupate uhuru, hapo wangeweza kulalamika. Maana vyombo hivi, vyama ni vyombo, waliomo ndani ndio wanaosababisha matatizo au kuleta raha. CCM oye! Sasa tunabadilisha dereva. Mwaka huu tunabadilisha dereva, anaingia Magufuli. Hata kama basi lilikuwa lina mwendo mbaya, dereva akiingia mwingine, basi hilo hilo mnabadilisha, mnasema basi siku hizi lina mwendo mzuri. Uongo. Sasa tunaiweka Magufuli tinga tinga. Wana la kusema, kwa sababu CCM ni chama, CCM ni chombo sawa na basi. Basi lililoandikwa Geita Bus Service utalilaumu kwa mwendo mkali. Mmenielewa? CCM oye! Ndugu zangu, niwashukuruni sana, na nina hakika mtamsikiliza mgombea vizuri na tutampa kura zote. Ninawaomba, kuna siri mimi nazipata siri zao sana. Wana siri, wana njama eti ya kuyakataa matokeo, lakini watakataa matokeo kama tutawapa vikura kura na wao, lakini tukiwanyima kabisa wataona aibu hata kukataa matokeo. CCM oye! Sasa wakikataa matokeo wana nia ya kuanzisha vurugu, kuvunja maduka, kuvunja nyumba na nini, mnajua mambo yao.
Tusiwakubalie wafike huko, tuwanyime kura, ndio dawa yao. Wakinyimwa kura, hata tukipiga kura saa 4 hawamo. CCM oye! Wanageita, asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!